Kama nilivyokufahamisha au vipi, leo tuko Mburahati na huku tumekuja kufuata stori za mtaani. Unafahamu mambo ni mengi, mwaka unakatika 2020, mastori ni kibao, dada zetu unajua wana mishemishe za kutosha. Kwa hiyo bwana, niko mtaani sasa, niko na kina dada hapa, tutajaribu kupiga stori, watajitambulisha pia, wana madukuduku yao, alafu tuko poa sana. Hii ni Vimba pamoja na Amani Online TV. Dada, habari?
Safi, mambo.
Shwari.
Shwari.
Hebu jitambulishe kwanza afu tuende sawa.
Wananiita Zaimode.
Sauti kidogo.
Zaimode.
Okay, sawa. Sasa nimesikia mna madukuduku mtaani, kuna vitu vingi mnataka kuzungumza. Tumefika leo, twende hapa kwenye Vimba pamoja na Amani, kamera ile pale.
Mimi na dukuduku langu. Yaani linaniuma tena linaniuma. Nimepewa kashfa ya wizi. Hivi ukiniangalia mimi naweza kuwa mwizi? Yaani ukiniangalia tu, kamera niangalie kwanza vizuri. Nimepewa kashfa ya wizi. Na huo wizi tumevunjiwa milango watu wote. Si unanielewa? Lakini kaonekana mimi ndio mwizi. Mimi mwenyewe nimeibiwa shilingi 40,000. Mpangaji mwenzangu kaibiwa hela nyingi tu. Lakini tukaenda. Mwisho wa siku nikaja kuonekana mimi mwizi. Mimi nikamwambia afanye kitu chochote anachokiweza wewe, kwa sababu mwizi si unaweza kufanya kitu chochote unachokiweza na kaonekana. Kama rubadili, kama polisi. Yani sijui hata nielezeje kiukweli, yani imeniuma. Imeniuma sana kuambiwa mwizi.
Na wewe uko tayari kwa kitu chochote, kama albadili, kama polisi upo tayari?
Mimi niko tayari kwa kitu chochote kwa sababu sijaiba na sina kashfa hiyo toka nimezaliwa, ndo nashangaa eti naambiwa mwizi. Yaani nimetokewa kila mtaa, yani kila mtu, yani jinsi nilivyo, yani wameniharibia jina langu vibaya mno. Yaani mimi niko tayari tupelekane kokote kwa hili swala la wizi la kuambiwa mimi mwizi. Niko tayari tupelekane kokote kwa sababu mimi sijaiba. Umeona? Sijaiba na nilikopo naye bega kwa bega kufuatilia mambo ya kwenda kwa waganga, tumeenda mpaka kwa waganga. Lakini mwisho wa siku anabadilika na kuja kuniambia mimi mwizi. Sasa mimi naona kwa waganga watu tunapoteza muda, tungeenda kwa ustazi ambaye anajua kabisa shehe, asome kitabu cha Rubadili afu tuone, kwa sababu mwizi ataonekana, Rubadili haiongopi. Si unaona? Lakini kwamba yule dada kama vile ananitafutia mimi, yani kama ananitafutia chokochoko, si unajua mambo ya nyumba za kupanga, ukiwa unavimba nyumba ndani kunaeleweka, unakula mlo kutwa mara tatu, basi chuki hazikosi. Ushaona? Lakini mimi kuhusu hizi, yani ukiniangalia yani sifanani na mambo hayo, nashangaa yani. Yani kaniletea kashfa yani ambayo yani nikikaa yani nakaa naumia sana kiukweli. Yani mimi niko tayari twende kokote.
Na anakwambia umechukua nini na nini?
Hela ananiambia nimechukua hela mwenyewe anavodai milioni 3 sio na 400,000. Baada ya kwenda kwa ustazi, sijui naelewa, kwanza nikueleze vizuri. Tumeenda, alivyoniambia mwizi. Mimi nikamwambia twende kokote, tukaenda kwa ustazi. Ustazi huyo Mburahati anajulikana Mburahati nzima kwamba huyo ustazi akifanya kitu amefanya. So ushaona, tulipofika kwa ustazi, ustazi akamwambia sema ukweli umeibiwa kiasi gani? Baada mwanzo alisema ameibiwa milioni 3 sio na 400,000. Ushaona? Tulipofika kwa ustazi anaanza kusema kama milioni, kama milioni, kama milioni. Yaani kitu ambacho hata milioni haijafanya nini? Haijafika. Ustazi akamwambia mimi hapa nafanya kitu cha ukweli, sina kitu cha umbambamba. Ina maana kama mwizi kweli kaiba, nakupeni siku 5 utapata majibu. Kama kweli mtajua, na atakuja kabisa huyo mwizi atasema mimi ndo nimeiba. Tumefika pale ustazi akasema kwa sababu wewe ndo uloibiwa, toa 100,000 na jogoo mwekundu. Anasema hela hana. Mimi binafsi nikasema kwa sababu sitaki kashfa iendelee, mimi nikatoa shilingi 50,000 pale kwa pale. 50,000 nikaitoa tata, nikamwambia mimi nakuchangia 50,000, 50,000 malizia wewe, baadaye tuje tufanye mambo, tufanye kama sisi ndo tumeibiwa. Yaani acha kunihisi mimi mwizi, tufanye sisi ndo tumekuja kumtafuta mwizi. Baadaye mwisho wa siku jioni imefika, twende kwa ustazi, hataki kwenda. Twende kwa ustazi, hataki kwenda. Na baada hapo tayari mimi kashanisingizia kashfa ya wizi mtaa mzima, ana maana gani? Na hela mimi nishatoa shilingi 50,000. Turudi kwa ustazi umalizie hiyo 50,000 iliyobakia, ili tufanye hiyo albadili ijulikane, tumuone mwizi wetu. Ustazi katoa siku 5 tu ambazo tukifanya mwizi ataonekana. Sasa umenitangazia mimi mwizi. Sasa si utaniona baada ya albadili itapofanyika? Mbona hutaki kuninili kumaliza 50,000? Oh, mimi sina hela, si nini, ndo mpaka leo imekuwa sasa mtaani sina amani. Kwa nini? Mimi ninachokitaka twende kwa ustazi tufanye hiyo albadili ili tuendeleze amani. Kwa sababu yeye anavyokataa kwenda kwa ustazi, na maana kanijengea mimi kitu gani? Na mimi binadamu nitajuaje nyuma ya mgongo wake kuna kitu gani anachokifanya?
Na huyo mtu ambaye anakutuhumu wewe umemwibia ni rafiki yako?
Kwanza naomba ninywe juisi.
Piga juisi, piga juisi. Chapati vipi, uipige au umeshiba hiyo?
Inanipelekea.
Ni rafiki yako?
Sio rafiki yangu, mpangaji mwenzangu tu, yani chuki tu. Unajua binadamu nikwambie, yani mimi kama mimi unavyoniona hapa, Msichana kama mimi nimepanga ndani kwangu kunaeleweka, sina shida ya njaa ya kula, sina shida ya nini. Yaani chuki lazima iwepo. Ushanielewa? Sidawi umeme, sidawi kitu chochote, chuki lazima ifanye nini? Iwepo. Yaani wamenitafutia tu vichuki ambavyo mimi nashindwa kuelewa. Kama kweli mimi mwizi, kwa nini unakataa tusende kwa ustazi? Yule ni shehe mkubwa ambaye basi yule shehe huyo umwamini. Twende kwa shehe unamjua wewe. Umeelewa? Na mimi yule shehe tena kaongea tu vizuri, kasemaje toa laki, anasema laki ana. Mimi nimemtolea 50,000 pale pale. Kwa nini anachokataa? Eti niambie kaka, kwa nini anakataa? Kama mimi kweli mwizi, kwa nini anakataa? Anaenda kutafuta ganga yake yeye, anawajua yeye waje kunibana kwa sababu tayari kashapanga. Mimi nachotaka ustazi aongopi. Yaani tukishika lile dude papa msaafu tumeushika. Kila kitu mbona kinajulikana tukishika msaafu. Msaafu hauongopi au naongopa? Msaafu hauongopi. Kwa nini anakataa? Ananitangazia kashfa ya wizi. Unajua kashfa ya wizi sio nzuri. Na maana mimi hata kama naenda kufungua kesi, yule pale anaweza akahukumiwa kwa sababu ananitangazia mimi wizi, hajanikamata na ushahidi, hajanikamata, alafu mimi mwenyewe chumbani kwangu kumevunjwa vile vile kama kuvunjwa kwake. Alafu mimi kwangu mimi bahati nzuri nilikuwa na 40,000. Ina maana kama ningekuwa na hela zingine naye ningeibiwa kama alivyoibiwa yeye. Mimi nimeibiwa 40, yeye ndo kaibiwa hizo hela, hata mpaka leo hazijulikani shilingi ngapi. Kwa ustazi anasema laki kama milioni kama siku aloibiwa anasema milioni 3 na laki 4. Mimi sitaki maneno, nimechoka, sitaki, naomba niishi kwa amani, sitaki matatizo. Na hii amani mpaka ipatikane, mimi nitaenda kokote. Nataka kwamba hii swala liishe. Nitaenda kokote, nataka hili swala lifanye nini liishe. Kama mahakamani tufike au twende kwa ustazi ili mimi roho yangu ifanye nini? Isuuzike, tuishi kwa amani, kwa sababu mpaka sasa hivi ninavyoishi naonekana mwizi.
Na hapo hapo ambapo mmepanga nyinyi, ni ndo mara ya kwanza wanavunja ama walishawahi kuvunja tena?
Ndio kwanza mara ya kwanza tumevunjiwa. Tena mpaka video nikikuonesha chumbani kwangu mimi kulivyopekuliwa. Ina maana ni mimi mwenyewe ni mtume mwizi. Maana inavyosemekana mimi ndo nimemtuma mtu kaja kuvunja. Yaani maana mpaka mimi mwenyewe ni mtume mwizi avunje mpaka mlango wangu nipate gharama ya kutengeneza kitasa. Sasa huyo mwizi kweli nina akili kweli nimwambie mwizi vunja na mlango wangu mimi? Kwa nini asiniachie kile kitasa? Yaani na maana mimi ndo nimemtuma mwizi kapekua nguo zote, mapochi, kila kitu kamwaga. Sasa tatizo mimi ninachoshangaa, yeye ananitangazia mimi mwizi. Kwa nini tu sasa tuende anapajua yeye? Yaani amtafute mtu anapajua tufanye hilo swala. Mpaka leo maneno kwenye mitandao kuna watu kawatuma kabisa. Wananipostia vijembe, wewe mwizi, sijui nini nini. Na utaendelea kuwa mwizi, yani maneno kila kukicha yaishe. Sasa mimi nataka maneno ili yaishe. Twende kokote ili mimi swala lishe. Na mimi swala nitalifuatilia kila yani kwamba wao wamenijua mimi nimekaa kimya, lakini mimi swala sijakaa kimya. Mimi nataka lifike hadi kwenye ngazi za juu.
Kwa kifupi wanachafua brandi.
Leo ananichafulia brand yangu, sina kashifa hiyo mimi ya kuniambia mimi mwizi. Yaani nina mwanaume tu mzuri ananiwezesha kila kitu, sina njaa hizo. Kiufupi njaa hizo sina. Na kashfa hizi sina toka nilivyozaliwa. Na siwezi yani kwanza naanzaje yani niingie chumbani kwa mtu niende nikavunje sio nifanye nini? Yani ya nini yote?
Na shemeji anafanya kazi gani umesema?
Siwezi kutaja kazi yake lakini kwamba njaa hizo sina. Hapo penyewe tayari nishaambiwa mwizi, wakija kumuiba na bwanangu itakuwaje? Kwa sababu watu mtu anakuchukia huwezi kujua labda anamtaka mpaka na bwanako. Yaani njaa tatizo zinazotusumbua tu kumbulati.
Bwana, hizo ni story bwana za Mburahati au vipi? Nilikufahamisha kwamba tutaendelea kupiga story wiki nzima hii kutokea huku mtaani na nipo Mburahati leo. Mwingine mwenye dukuduku anataka kuzungumza hapa. Dada vipi? Uko poa?
Poa.
Shwari. Unaitwa nani?
Angel.
Angel. Angel, umesikia kuhusiana na hili sakata ambalo linaendelea. Ndugu yetu hapa anadaiwa kaiba zaidi ya milioni kama
Milioni kama sijui shilingi ngapi.
Oh, unaizungumziaje?
Bwana we. Shida ni kwamba akafanya shughuli ya kufunga mtaa ndo mambo yalipoanzia.
Okay.
Hilo ndo tatizo.
Okay. Ah, kumbe kulikuwa kuna shughuli kafunga mtaa, watu wakajiuliza pesa katoa wapi?
Sababu hayo mambo, hizo pesa zimeibiwa muda kabla ya shughuli na kuambiwa kama yeye kaiba. Baada ya shughuli ndo hayo yametokea.
Kwa hiyo ile shughuli kumbe ilikuwa ni zaidi ya milioni. Watu wakajiuliza kipato chako, akapiga hesabu kana haiwezekani.
Hebu nikwambie kakaangu, hivi kwanza ngoja nimeze chapati. Hivi mtu umemzaa mtoto wako kabisa umeenda leba, utashindwa kujua mwanao kazaliwa lini? Usijipange tarehe yake. Utashindwa kujua?
Lazima
Mimi nimezaa, najua mwanangu tarehe yake nilomzaa lini. Na maana toka nilivyozaa mwanangu mimi nimemzaa 9 Desemba. Shusha nielewa. Kwa hiyo toka mwezi wa 10 mimi najipanga, najua kabisa 9 Desemba nina tarehe fulani ya shughuli. Kwanza afu shughuli nilofanya mimi haiwezi kutumia milioni kama kama. Mimi shughuli nilofanya mimi imetumia milioni zaidi, sio milioni kama kama.
milioni zaidi sio kama kama.
Sio milioni kama kama. Naona shangaa milioni kama kama sijui ikoje. Kwa hiyo mimi nimezaa, najua mwanangu nimemzaa siku fulani. Kwa hiyo lazima nikifanya shughuli najipanga. Si ndio inavyokuwa shughuli kujipanga? Tatizo wivu unasumbua ukiangalia kutwa nzima kushindia vijola.
Au kumwalika nini?
Nimewalika vizuri sana, yani baada ya shughuli kuisha kuona ile mizigo sana nimeipata mingi, ndio ile hela kaiba yeye. Wizi umetokea sijui mwezi wa 11 sijui tarehe 9 sijui. Mimi nimeanza kupanga shughuli mpaka yani mpaka vibali vya mziki nikikuonyesha sasa hivi. Mwenye mziki alikuwa ananishangaa. Nimeenda kulipa hela kwenye mziki mwezi wa 10. Ule mwenye mziki ananiambia wewe vipi mbona unalipa hela mwezi wa 10? Mapema sana. Nikamwambia huwezi kujua mambo ya hela yanabadilika. Yaani maana hata wizi au kutokea. Baada ya shughuli kuisha ndo maneno yakawayo.
Bwana dada, ni aje?
Oh, fresh.
Shwari. Unasikia mambo hayo?
Nimesikia mambo complete.
Ulikuwepo kwenye shughuli, ulialikwa, uliona ule mzigo ulivyokuwa unatunzwa.
Mama Samia mwenyewe anaijua.
Okay. Tuelezee kidogo sakata ili unalifahamu.
Sakata analijua nje ndani. Yaani siku hiyo mawingu meupe yaligeuka sijui kwa rangi gani. Yaani mji wote ulikuwa mzito.
Kwa hiyo hizi hela ambazo rafiki yako hapa anatumiwa kuzichukua, wewe unasemaje?
Nje ya kapeti, no comment.
Bwana, sijajua, sijafahamu. Unajua kama alivyosema dada, huwezi ukamjaji mtu kwamba wewe huyu ndo akachukua, huyu ndo mwizi kama hujamuona, si ndio bwana?
Yani huwezi yani kiukweli kibinadamu huwezi kumjaji mtu kama kachukua kitu hujamuona nacho. Wizi unamkamata mtu na ushahidi. Wizi yani unamkamata mtu na kidhibiti. Huwezi kumtotoa mwenzio kumwambia tu eti mwizi. Ushanaelewa? Ni kitu kimoja kibaya sana. Kwamba mimi nikisema sasa hivi nifuate sheria, wale wanahukumiwa. Huwezi kuniambia mimi mwizi, hujanikuta na kidhibiti. Ushanaelewa? Hujanikuta na kidhibiti unaniambiaje mwizi? Ni kitu kibaya, ni kashfa mbaya. Yaani mimi kama mimi nimezaa na mtoto wangu, baadaye anakuwa anakuja kusikia eti mama mwizi, au vile ninavyotangaziwa eti mwizi, ina maana mwanangu anajenga picha gani? Kumbe mama mwizi, mama anaiba. Ni kitu ambacho sio kizuri. Mimi nimezaa, ni mzazi. Hawezi mtu tu kutokea kuniambia eti mwizi, kitu ambacho sijakipenda kwa mwanangu mimi anakisikia kwamba mama, eti mama yangu mimi mwizi. Sio kitu kizuri. Kwa maana yeye akili yake anaanza mama, kumbe ile sheria alonifanyia kaiba. Yaani mimi binafsi sijapenda kwa sababu mimi ni mzazi na afu sijaiba, na ndio maana nataka twende kokote wanapotaka wao.
Safi, yuko tayari kwenda kokote anapotaka wao, au vipi bwana? Unaweza ukawa ni moja ya watu ambao wanachangia hii hapa, ni hapo chini hapo kwenye comment, lakini Instagram pamoja na Facebook ni Vimba na Amani, au vipi? Baisa nyuma ya kamera, mimi naitwa Kasbi Chale.